Umpende huyu mtu, kwa sababu usipompenda huyu mwajiri wako ndio unayemwachia mji, anashinda na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyu ndo ana sehemu kubwa sana ya kulinda mali zako wewe na kulinda watoto wako, kulinda mji wako kwa ujumla. Kwa hiyo kimpenda kama ndugu yako au kimpenda kama mtoto wako, kama anakuzidi umri, kama unamzidi umri, ukimpenda kama hata mtoto wako, naye atakupenda sana na atakulelea watoto wako vizuri sana. Naomba waajiri wetu wazidi kuwapenda hawa wafanyakazi wao wa ndani ili kutokomeza ukatili hata wa watoto katika majumba, kwa sababu ni mambo mengi yanatendeka. Huyu mdada uliomchukua kufanyia kazi, jinsi unavyokuwa unamtukana, unamdhulumu mshahara, unampa matusi kulingana kwamba yeye hajasoma mishahara labda darasa la 7, unachukulia udhaifu wake kuwa matusi kwake. Kwa hiyo anajenga zile hasira, hata kama ukitoka anafanya tena ukatili kwa hawa watoto, atakuwa anawapiga na wajibu, mpaka unakuta mwingine mpaka ameshamuumiza hata mtoto wa bosi.
Anapofikia hatua ya kuja kukutaka wewe kimapenzi, inakuwa inatunyong'onyesha sisi wafanyakazi. Changamoto ni nyingi sana tunazozipitia wafanyakazi wa majumbani. Kwanza kabisa, changamoto ya kwanza kutokusaminiwa sisi kama wafanyakazi. Yaani waajiri wanatuchukulia sisi ni kama ni watu baki, sio wafanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine. Sababu mimi ninavyoelewa kwamba sisi japokuwa ni wafanyakazi wa ndani, lakini sisi ni wafanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine walioko maofisini, walioajiriwa serikalini. Kilichopo ni kwamba tu tunapishana kwamba wao wameajiriwa serikalini, sisi tumeajiriwa majumbani, na endapo wao ndio waliotuajiri. Kutopewa mishahara kwa wakati na kuto kufikia kile kiwango kilichowekwa na serikali, kima cha chini cha mshahara cha kumpatia mfanyakazi. Na changamoto ya tatu, waajiri wengi hawakubali kusainishana mikataba na wafanyakazi wao. Unapoenda kuanza kazi, unapomwambia mwajiri kwamba mimi ninaomba tusainishane mkataba ili mkataba ule uweze kunisaidia mimi pamoja na wewe, mwajiri anakataa.
Wafanyakazi wa nyumbani ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine, na sheria za kazi zinawatambua, na tunajaribu haswa kuweka mazingira wezeshi ili tuweze kuboresha mazingira yao ya kazi, lakini pia wao wenyewe wafanyakazi wa nyumbani watambue hizo sheria za kazi ni zipi ambazo zinazowalinda, watambue wajibu wao na waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi kwenye maeneo yao ya kazi.
Katika utafiti pia umeonesha ambavyo wafanyakazi wa nyumbani hawa wanakutana ukatili wa kingono kwa mfano, kwa sababu tu ni msichana anafanya kazi ya nyumbani. Kwa hiyo ukatili huu tumeona unaweza ukafanywa aidha na baba wa nyumba au unaweza ukafanywa na kijana mkubwa wa familia au majirani au wageni. Kwa hiyo huo ni namba moja kwamba ukatili wa kingono.
Tunawafundisha kuhusu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama inavyoeleza chini ya ibara ya 22 ile haki ya kufanya kazi, lakini pia tunawafundisha sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo ndio sheria mama katika mahusiano ya kazi.
Tunajua sekta hii imekuwa ni sekta ngumu, ni sekta ambayo haitambuliki japokuwa ni muhimu sana kwa jamii yetu tulionayo sasa hivi. Na miongoni mwa jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya, tumekuwa tukitoa mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani nchi nzima. Kama chama cha wafanyakazi tumeendelea kupambana kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa majumbani nchini kote wanapata elimu. Na elimu hiyo ni kwa kutumia semina mbalimbali, mafunzo mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukiwapeleka katika vyuo vya VETA, ILO pamoja na kushirikiana na mashirika mbalimbali, tunapambana kuhakikisha wafanyakazi wa majumbani wanakuwa ni wafanyakazi ambao tunasema ni professional domestic workers.